Ambacho mume wake akifilisika kanamwacha, eh? Ndio maana Waswahili wa mitaani wanasema ili ujue tabia ya mkeo filisika. Wakati mwingine usiona na kuita honey, sweet nini ukasema ananipenda, mfuko wako unatema madini. Anachokiamkia honey sweet ni madini yaliyo kwenye suruali yako. Saa nyingine hizo sweet honey hazitokani na upendo, ila na gharama unazozifanya. Kuna klipu moja inapita mitandaoni nawaambiaga watu hakuna heshima, yani hakuna heshima ya bure. Hiyo misemo mingine ilishapitwa na wakati. Heshima zote zina gharama. Kwa hiyo wanasema ukitaka kumjua mke wako anakupenda kiasi gani, fanya nini? Filisika. Ukitaka kuijua tabia ya mkeo ikoje, ashike hela kukuzidi wewe, awe na biashara kubwa kukuzidi wewe, awe na miradi mikubwa kukuzidi wewe. Hawa wana kauli hawa, hivi viumbe hivi. Ndio maana mtu mmoja akasema, Biblia imesema wanawake ni viumbe dhaifu. Nikasema hujasoma Biblia. Kamuulize mzee wa hekima Petro, alisema muishi navyo kwa akili. Hasa kama vitu dhaifu huwa vinaishiki na watu kwa akili. Sasa ndio utajua kwamba kwa nini Biblia inasema uishi naye kwa akili. Hasa mtu mwenye dhaifu utaishi naye kwa akili. Kwa hiyo wakati mwingine na mengine naongea hapa, kuna wamama ambao wananyanyasa waume zao mpaka wanaitika abe, wako hapa na wanasikiliza. Na wengine hati inawezekana kamwachia na katoto, mzee wa watu saizi yuko kwenye sofa. Anasema naenda kwenye mkesha, bembeleza, nywesha maziwa mpaka nitakaporudi. Na mimi nita hey, hey, hey. Wanaume ni vile tu Mungu alitupa sura ya ugumu, na hatukiwa kwenye mateso hatuendi kwenye vyombo kwenda kujitetea kwamba jamani nanyanyaswa. Unaona watu watakushangaa. Kwa hiyo naamua kufa na tai shingoni. Wanakuuliza habari za nyumbani, unasema tunaendelea vizuri, my wife is doing well. Lakini kumbe uko kwenye kakoroboi, kwa Kiingereza cha Mbeya, uko kwenye kibatari. Usiwaone kuna wanaume wengine utafikiri kazeeka na umwa. Hapana, ni mzima na afya yake kamili. Manyanyaso anayopata kwa mkeo yamemkondesha. Unamwonaje mama uliyekaa naye karibu? Sisemi kwa kusingizia watu, lakini nataka nikwambie ukweli ambao watu hawataki kusema. Mara nyingi nimekuwa nikiwatetea wanawake, ngoja niwageuke kidogo leo tu, kwamba wamama hawa akifanikiwa kumzidi mume wake, ni wachache sana wanaokuwa wanyenyekevu. Na profesa wangu aliniambia usipanue domo lako kusema vitu mbele ya watu bila utafiti. Na mimi hapa napanua domo langu, nimefanya utafiti. Na wewe kama unapinga uje na utafiti wako. Kawaangalie wamama wenye fedha ambao wako salama na ndoa zao. Waangalie wamama wengi ambao walipoanza kufanikiwa ndio upendo kwenye nyumba ukazidi. Waangalie katika 100 utawakuta wawili tu. Kweli kabisa, na wengine ni mashahidi. Kuna wamama ambao walikuwa na adabu na heshima kwa waume zao wakati hana kitu. Mume akampa mtaji, akaanza kufanya biashara, kikachanganya. Kilipochanganya tundo kikachanganya kila kitu. Mule ndani ndio kumechanganyikana, vitu havieleweki. Yani kwa nini? Kwa sababu mafanikio. Sasa niulize mama, unataka uendelee kuwa na maisha magumu ili muheshimu mumeo? Tunawapa mitaji ili na wewe, mimi nikileta sabuni wewe ulete kiberiti, nikileta hiki ulete hiki. Simaanishi kukupa mtaji ni kukupandishia kiburi.